Leo tunatazama mafanikio makubwa ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo, ameyapata kutoka Tanzania mpaka duniani, na hiyo imekuwa ndoto of course ya muda mrefu sana. Watanzania wengi, wasanii wengi walikuwa wanatamani kumuona Simba amefika pale. Recent tumeona video na picha ameshare, zimekuwa zinapostiwa sasa hivi. Yuko anashuhudia show ya Chris Brown ambako backstage amekutana na Davido. Sasa basi, niliandika kwenye andiko langu, soma andiko, nikasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi wanapaswa kujifunza na waondoke na hilo somo ni pamoja na kukeep relationship na watu ambao ulishawahi kufanya nao kazi. Tumeshazungumza mengi sana mambo ya juhudi za Diamond, mipango ambayo amekuwa nayo mpaka leo imemfikisha hapo, management timu ambayo yuko nayo na vitu vingine vingi. Kuna kitu kinaitwa kukeep relationship na watu ambao umefanya nao kazi, na hiyo tumeiona kuanzia kwenye show yake ya Royal Albert Hall pale London, ambako unaona mtu kama Tiwa Savage ameshiriki kwenye jukwaa, Patoranking, Mr Flavour, na hao wote ashafanya nao kazi miaka 7 10 huko nyuma, ambayo tayari imepita. Na mtu kama Davido amefanya naye remix ya Number One Remix miaka of course 10 years back, umeelewa? So leo hii anakutana naye tena backstage kwenye show ya Chris Brown pale Tottenham. So hayo ni mafanikio. Kuna wasanii wengi washafanya kazi na wasanii tofauti tofauti duniani, lakini hawana mawasiliano nao mazuri. Nidhamu, kujituma, juhudi za kazi kama ambavyo tunaizungumza kila wakati, hicho ndo kitu ambacho kinamweka Diamond kwenye nafasi hiyo kubwa. Na kwa connection ambayo nimeiona mimi jana, Chris Brown kwanza amehudhuria kwenye hiyo show ya Chris Brown, lakini before alikuwa na Davido. Kuna nafasi kubwa zaidi ya Diamond tukaona yupo karibu na Chris Brown. Na Diamond akishakuwa karibu na Chris Brown, trust me, dunia ndio inaenda kutuandika Tanzania kwa ukubwa wa namna yake. Niliwahi kusema kama Diamond angekuwa Mnigeria, wazee, basi umaarufu ambao tunaona nao hawa wasanii wa Nigeria leo hii tunawataja kama wasanii wakubwa, kwa Diamond ingekuwa mara 10 zaidi, kwa sababu jamaa ana juhudi sana ya kazi, jamaa anajituma, anajua kutengeneza connection, ana uwezo wa kupangilia mipango yake, hafanyi kazi kwa mikurupuko. Na hiyo nimekuwa nikizungumza wakati mwingi sana kuhusu namna msanii unapaswa kuweka mipango iliyokuwa thabiti, tusifanye kazi kwa mihemko. Kwa hiyo uwepo wa Diamond Marekani na hivi ambavyo vinaonekana, I'm pretty sure viliwahi kupangwa miaka mingi huko nyuma, na sasa hivi anaenda kuimplement. So Chris Brown, imagine, mimi ninaamini anamjua Diamond kwa sababu wakati Komasava inatoka, mnakumbuka Chris alicheza ngoma ya Komasava kwenye TikTok yake. Kwa hiyo anajua kabisa, anajua Afrika, Tanzania kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz. Na umuhimu wa kukeep hiyo mawasiliano upo unatokea wapi? Chris Brown amecheza ngoma ya Komasava. Davido na Diamond walifanya kazi pamoja, ni washikaji. Davido kwa kiasi kikubwa amekuwa akiwavusha watu wengi sana, wasanii wengi sana Afrika, kuwatambulisha kwa msanii kama Chris Brown na wasanii wengine mbalimbali. Mara ya mwisho nimemwona Ten Entertainer akipewa mashavu kwa Chris Brown. So inawezekana kabisa kutokea hapo kukawa huyo huyo Davido akatumika kama daraja la kumtambulisha Diamond Platnumz kwa Chris Brown, kwa CB. Na linapokuja suala la Diamond kuwa na mahusiano na watu na wasanii wenzake, ni mtu ambaye kiukweli ana uwezo wa kuvaa huo urafiki na kuendeleza mahusiano mazuri. So mimi nina imani kubwa na hizi video ambazo zimetokea hapa karibuni kupata connection kubwa zaidi ya Chris Brown, ambapo hiyo sasa inaenda kubasti duniani kote, tunaenda kuandikwa dunia. Shout out kwa Diamond pia, nimeona TMZ wanamuandika, that's not a joke. Niliwahi kusema before, Diamond anapaswa akienda Marekani kwenye show zake tumuone na pia kwenye majarida makubwa, vyombo vikubwa vya habari. So mwanzo mzuri, na alipofikia sasa hivi kila Mtanzania anapaswa kumpigia makofi. Natamani sana hata wasanii wengine wangekuwa wana sasa kwa wakati huu wangetumia muda huu kumencourage kwa kumpongeza. Hakuna upinzani tena wa Diamond na wasanii wa Tanzania. Diamond sasa hivi ana compete na wasanii wakubwa wenzake huko Afrika, kwa mfano Davido, Burna Boy, Wizkid na watu wengine.